Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mafundi sanifu oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Dodoma fahari ya Watanzania. Ndugu mwenyekiti wa bodi, mafundi sanifu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimejulishwa kwamba haya ni maadhimisho ya sita tangu mwaka 2018. Mahudhurio ya mafundi sanifu humu ndani ni takriban washiriki 800 na wengine takriban 50 wanashiriki kwa njia ya mtandao. Hii ni dalili nzuri ya ukuaji wa jukwaa hili muhimu kwa mafundi sanifu na linalohitajika sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana ERB, hongereni sana washiriki na wote mliowezesha tupate mafanikio haya, bila kuwasahau wadhamini wetu, na wenyewe naomba tuwapigie makofi. Niendelee kukumbusha bodi kwa mambo mawili makubwa ya kusaidia nchi yetu ambayo mnaendelea nayo na mmeyataja hapa wakati mnazungumza. Kuna swala la SIP na TAMISEMI. Kule kwenye halmashauri zetu, halmashauri za mji, manispaa na majiji, ipo miradi mingi ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaona miradi mingi inaenda kwenye halmashauri zetu, lakini ukiangalia uwiano wa mhandisi na miradi ile, unakuta halmashauri nyingi mhandisi mmoja unaweza ukakuta na miradi zaidi ya 50. Sasa kwenye kusimamia inakuwa changamoto, lakini tunaona tuna jeshi kubwa la mafundi sanifu, lakini tunaona kupitia programu ya SIP tunao vijana wengi kwenye professions mbalimbali, uhandisi, ma QS, architects, wana graduate na wanatafuta fursa. Kwa hiyo hii nchi ni ya kwetu wote na itajengwa na sisi Watanzania wenyewe. Kwa hiyo upande wa wizara tulishaelekeza bodi yetu mkae na management ya wizara tuangalie namna ambavyo SIP program inavyoweza kwenda kuziba pengo la upungufu wa wahandisi na taaluma nyingine. Maana wakati mwingine nasemaga wahandisi sana, alafu nikimsahau QS au architect wanasema sisi na sisi tupo. Kwa hiyo hizi professions zote kwenye halmashauri zetu zinahitajika. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Ujenzi kupitia ERB tukae na TAMISEMI tuangalie modality ambayo vijana hao wanaweza wakaenda kwenye halmashauri zetu wakasaidia kupunguza gapu kwa utaratibu ambao ni sustainable. Ni jambo lingine nikumbushe hili ambalo pia mmelisema, walimu wa masomo ya sayansi kwenye shule zetu za sekondari, na nitumie nafasi hii kuendelea kuipongeza serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mtaala mpya ambao unaenda kurudisha heshima ya taaluma hii ya mafundi sanifu. Hapo katikati knowledge based track ya kujifunza kwenye vyuo ili dominate sana, na tukasahau kwamba competence based ya ndugu zetu hawa mafundi sanifu ni watu muhimu sana. Kwa hiyo ni ishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona kupitia Wizara ya Elimu na mtaala mpya hata competence based ya mafundi sanifu tunarudi kwenye chati yenu, yani kesho ya nchi hii na ujenzi wa nchi yetu, fundi sanifu atakuwa ni mtu wa heshima kubwa sana. Hongereni sana mafundi sanifu. Kupitia Wizara ya Ujenzi tumepanga kuandaa mpango unaoelekea kufanana na Build a Better Tomorrow katika uhandisi, na nilishawaelekeza na nitawaita nijue mmefikia wapi katika hili.
Nielekeza ERB, AQRB na CRB kuwa na mpango mahususi wa kuwajengea uwezo vijana kwa nyenzo na ujuzi ili waanzishe kampuni za ujenzi na ushauri elekezi zitakazoshiriki katika ujenzi wa miundombinu nchini. Sasa maelekezo ambayo niliyatoa kwa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi, ERB, AQRB na CRB ni kuleta hiyo mfanano kama wa Build a Better Tomorrow ya kiuhandisi katika sekta ya ujenzi, ili tuweze kuona vijana hawa ambao wanaungana katika labda kundi la watu wachache watano, watatu mpaka tano, wanaanzisha kampuni. Kazi tunazo sisi wenyewe. Kwa hiyo hili tukilianzisha, tunaambia vijana hawa nendeni CRB wawape klasi ambayo mnastahili. Unaweza ukaanza na klasi ndogo, kama ni class 6, unaanza shughuli nyepesi nyepesi, lakini kwa sababu tutakuwa tunawasimamia katika kuzingatia profession, kazi ndogo ukiifanya vizuri inakupa uwezo wa kuomba kazi kubwa. Hivyo hivyo kupitia hiyo program tunalea kampuni hizi za vijana mpaka kuja kuwa kampuni kubwa. Jambo hilo liko mikononi mwetu kwa sababu kazi zote za TANROADS na hii program tukianzisha wenyewe, labda hao TANROADS kama hawajitaki. Yaani waziri nianzishe jambo la kuhusu vijana wa Tanzania, kazi inatolewa na TANROADS, alafu TANROADS asiwape vijana hao kazi, hao watakuwa hawajitaki ndani ya TANROADS. Kwa jambo hili lifanyike haraka. Niendelee kutoa wito kwa mafundi sanifu kujisajili na ERB. Takwimu hizi ambazo zimetolewa na bodi ni ndogo sana. Wasajili mafundi sanifu 2785 ni kidogo sana, na mikakati hii ambayo tunaiandaa ni vizuri tukawatambua na adresi zenu ili fursa hizi tuweze kusimamia na kuhakikisha nyinyi mnakuwa wanufaika. Sasa tusipowafahamu katika mfumo, hata maboresho ya kisera na kimkakati inakuwa ngumu kwa sababu tunakuwa hatujajua mko wangapi.
Ndugu mgeni rasmi, pia tunakumbuka maelekezo yako. Bodi ina miradi mingi kwenye pipeline. Mojawapo ni la kupeleka SIP TAMISEMI ili kwenda kupunguza uhaba mkubwa wa rasilimali watu katika sekta hii, vile tuliweza kufanya katika sekta ya elimu kwa kutumia walimu wa Vodafasta, na sisi watu wa zamani zaidi, kuna mpango ulikuwa unaitwa Universal Primary Education. There is a way waliweza kusolve shida ya nguvu kazi, na sasa sisi ni maengineer tuliosomeshwa na UPE. Kwa we can do the same kwenye halmashauri kwa kutumia mafundi sanifu na vijana ambao hawajapata ajira katika apprenticeship program zao wakaweza kumaliza.
Lakini sasa hivi tunao mradi wa uwanja wa ndege ambao pia Mheshimiwa Waziri, nashukuru yote hii iko kwenye wizara yako na umekuwa ukikagua, lakini uwekezaji ule pia utaufanya Dodoma paweze kufikika toka duniani kote. Lakini kuna jengo kubwa hapa la mahakama Dodoma ambalo halipo Tanzania wala halipo Afrika na la sita kwa ubora duniani, lakini nyie ndio mliojenga huo ubora hadi likaonekana ni zuri. Jipeni maua yenu kwa kujipigia makofi.